Baba Talisha, ukipewa chance ya kunidate unaweza kubali?
Wewe.
Utatupata, utarudi kwa nyumba utupate na Talisha tumepiga sama soli kwa ukuta tunatwaka.
Mimi mtu naweza date, I guess kichwa yake haifai kuwa iko sawa tu, by the way. Unaona, kuna mtu anakaa, unaona mimi nakaa type yenyu hapa. Ukiona mimi nakaa type yako unanitafuta. Type yangu I guess ni dem mwenye dem ako reserved tu. I guess mimi sipendangi dem mwenye ako all over. Mimi pendanga dem ako very reserved, dem mwenye najua nini life, what is life, you know. Mtu mwenye ako na malengo kwa maisha. Unaona?
Oh, juu sisi wa town hatuna malengo. Wacha nikwambie date dem wa town mwenye uko. Wacha nikwambie watu mademu wa reserve siku hizi ndio wameshughulikia watu wa boda boda hata kuliko wa town. Wacha nikwambie usifikiri vienyeji wapeanangi. Oh.
Ya kwanza demo first, nataka unipate vizuri sana. We are looking for stability, okay? Hatuko huko because ya good time. Ukitaka good time ndio unatafutanga mbaba because unajua after some time already itakuwa hivyo. But for me I guess I'm looking for somebody mwenye we can wachana kujenga nchi, kujijenga sisi wenyewe, unaona? Hiyo ndio kitu tunajaribu kusema, unaona? Because haufai kuwa tu mahali penye uko tu saidi mwa Facebook. Yaani umekutana na Charlie, yaani hakuna value yote ameongeza kwa maisha yako. Kitu anaongeza kwa maisha yako tu ni cases za kucheat. Yaani msee mwenye anakuwa every time anafanya unalia kila siku.
We, unaona we, angalia relationship yangu. Mfano sema relationship yangu. So unaona mimi nikipatana na baby alafu naangalia sasa hivi vile kuna kuko.
Exactly. Hiyo ndio kitu najaribu kusema, si eti mtu alikupata uko point A hata hajakufikisha point B.
Tumia example.
Yaani mahali penye alikupatia, yaani.